Millicent Kagonga mwenye umri wa miaka 36 na mama wa watoto wawili anaishi Kariobangi jijini Nairobi. Simulizi yake ni ya uvumilivu, ujasiri na matumaini, lakini pia inajumuisha mapambano ya siri yanayokumba wanawake wengi Kenya. Mapambano ambayo mara nyingi hayakosi kutambuliwa. Millicent alikuwa mke, lakini ndoa yake ilivunjika pale dalili za saratani ya mlango wa uzazi zilipoanza kuathiri maisha yake.
I started having the abnormal discharge, and that one led for me losing my marriage. And I was not able to go to the hospital because where I used to live, we didn't have a knowledge about anything below the belt. It was like a taboo to talk about anything below the belt.
Uchunguzi wa kuchelewa, mapato duni na aibu vilimzunguka katika kila hatua.
At the same, it was the year 2010, I lost my marriage, and I was not able even to tell people what made me to lose my marriage because it was a taboo again.
Mwaka 2015, Millicent aligundulika kuwa na saratani ya mlango wa uzazi. Alipigwa na butwaa, lakini alikubali hali yake aendelee kuishi. Licha ya unyanyapaa uliomkumba, alikataa kuruhusu hali yake ya ugonjwa imtawale. Millicent alikuwa sauti yenye nguvu kwa wanawake wanaopigana na saratani ya mfuko wa uzazi, akiwahamasisha wengine.
And I was even chased from one of the plots because of the smelly discharge. And I came here back and I started a support group called Symbol of Hope Warriors. My biggest aim being to stop stigma in the community.
Saratani hii husababishwa na virusi vya HPV ambavyo vinawaathiri wanaume na wanawake. Katika taasisi ya utafiti ya Kenya KEMRI, mtafiti mkuu na daktari wa wagonjwa ya wanawake Profesa Nelly Mugo angazia umuhimu wa kinga kupitia chanjo ya HPV.
In fact, we say cervical cancer is one of the few cancers where we know what causes it, how to pick it early in the pre-cancer stage, how to treat that pre-cancer stage and prevent any cancer happening, and how to treat early cancer. So it's actually a completely preventable cancer.
Mnamo mwaka 2019, Kenya ilizindua chanjo ya HPV kwa wasichana wa umri wa miaka 10 hadi 15. Hata hivyo, utekelezaji wa chanjo umekumbwa na changamoto kubwa, hasa wakati wa janga la COVID-19 ambapo shule zilifungwa. Hadi sasa, asilimia 45 ya wasichana wamepokea dozi ya kwanza na asilimia 22 tu wamepokea dozi ya pili.
Are they? They are in grade 5, grade 6, grade 7. They are in the CBC, they are in schools. So we are pushing for multi-sectoral engagements. Where is the Ministry of Education in this? If my school's teacher called me right now, I will stop this and go and listen. That is the level of respect that I have. How about if we take this to schools? The guidance of counseling teachers know about it. The head teachers know about it. How about involving the clergy? At the end of the day, women go to churches, they go to mosques, they go to temple, they listen to the clergy. The clergy need to be involved. The civil society need to be involved. The schools, very important.
Kwa sababu ya aliyopitia, Millicent alihakikisha kuwa binti yake alikuwa mmoja wa wasichana wa kwanza kupokea chanjo wakati wa uzinduzi wa kitaifa uliofanywa na Wizara ya Afya mwaka 2019. Kadri Millicent anavyoendelea kutetea uhamasishaji bora na upatikanaji wa chanjo ya HPV, yeye anasalia mfano na matumaini kwa wale wanaougua saratani ya mlango wa uzazi. Eunice Omolo, Runinga ya K24.